Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diamond Platnumz ameamua kushusha bonge la ujumbe baada ya kupewa kofia na Mheshimiwa Rais bwana.
Na mheshimiwa ya
Aisee, kumbe mimi nilikuwa nakichukulia ni kitu tu kidogo lakini kumbe bwana kwa Diamond kina thamani kubwa.
kidogo kubwa sana kwa watu wengi sana. Ni hata wewe leo hii mheshimiwa akifika akakuita bwana Tugeza, hebu njoo hapa, akakuvulia kofia kwamba unafanya kazi vizuri sana, lazima ujivunie, lazima ujidai, lazima ujifeel kitu. Unajua mheshimiwa hadi kanipa kofia yake aliyokuwa amevaa, unajua ni kitu kikubwa sana.
Kweli.
Ndio maana hata jana mamake na Diamond pia aliweza kusema kwamba hivi, yani anashindwa ongee nini toka ameanza kuangalia kampeni hiyo, amejikuta anatoa hadi machozi kwa sababu ya kile kitu alichokifanya mheshimiwa pale.
Kweli.
Ya kwa maanake ni kitu cha kujivunia na kujidai. Ndio maana Diamond pia ameweza kushusha ujumbe mzito kuonyesha kwamba kiukweli hakutegemea, kwa sababu alijua tu ni baada ya show anashuka anapanda pipa anarudi tena Dar, lakini ndio vile sasa akapewa heshima kama ile, yani ameamua sema da, huyu kijana huyu ni hatari sana.
Basi. Kweli. Akamvulia kofia.
Akamwambia mwambie ni aje huyo, we dogo njoo. Unajua ni hatari sana.
Eti we dogo, we kijana we dogo.
Dogo si Diamond ni kadogo tu, ni kijana fresh.
Sasa Diamond bwana, baada ya kupewa hii kofia kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanazungumziwa kadha wa kadha kuhusiana na hiki kitu ambacho amefanyiwa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu unajua Diamond yeye ndo anakuwa ni kama vile mfungua njia kwa wasanii wengine, kama ambavyo tuliona yeye ndo alikuwa wa kwanza kupigiwa simu na Mheshimiwa Rais.
Yeah. Kwenye show.
Ilikuwa gumzo sana.
Okay.
Yuko mtu kwenye show akapigiwa simu, ilikuwa ni gumzo sana, lakini baadaye Alikiba akaja pia naye akapigiwa, unaona kwenye show.
Kwenye show kwamba wewe ni hatari.
Sasa hii imekuwa ya kwanza kabisa Diamond kavuliwa kofia na Rais John Pombe Magufuli na akapewa, unajua zile kwa ni kitu kingine ambacho ni kipya kabisa.
Na akapewa. Yep.
So Diamond bwana amekuja kuposti picha kama ambavyo anaiona na kusema kwamba shukrani sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Kofia hii ina maana kubwa sana kwangu.
Okay.
Kofia hii ina maana kubwa sana kwangu, lakini pia kwa vijana wengine wenye ndoto mbalimbali za mafanikio. Asante kwa kuendelea kutujengea miundombinu rafiki inayotuwezesha vijana wengi kutimiza ndoto zetu mbalimbali. Hashtag mitano tena, hashtag acha kazi endelee. Unaona, ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ikaweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram baada ya kupewa kofia.
Okay.
So naona hapa ndugu zake wote wamekuja kucomment.
Wamekuja kumpongeza.
Mbosso anasema kwamba hii picha itaishi na kudumu miaka mingi sana, vizazi kwa vizazi.
Kweli.
Picha hiyo itadumu eh?
Kabisa. Itadumu kwa sababu itabaki. Unajua hiyo ni video kwanza itaishi. Hiyo picha itaishi, watakuwa wanapitaga huyo kwa ni rais wa awamu ya 5. Huyo kipindi kile msanii kwa ni moto sana, alikuwa na hiti mpaka alivulioga kofia kwenye kampeni za mwaka 2020. Hiyo enzi zile sisi kwa wazee na sisi tunasimulia sasa kwamba alikuwepo kijana
Sisi kwenye miaka yetu, acha mchezo.
mmoja anaitwa Diamond Platnumz, Nevala,
Mzee anasimulia kwa mbwembwe hivyo. Mzee anasimulia taratibu.
Yani
Na unajua mjukuu wangu sisi.
na wale wazee wale wa zamani kwa, lakini sisi tulikuwa ni moto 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 motoni. Yani yule kijana alikuwa anapiga show, alikuwa na mapofu ya, tulikuwa tunamtaga mapofu ya mbwa. Alikuwa achoki, anapiga show kama 10 kwa siku, naongeza na uongo. Kwa ile picha, ucheki picha hii mwanangu, hii picha ni ya kumkumbu kipindi kile Diamond Platnumz au Sanitizer au Simba, Chibude Chibudem, Evala. Alikuwa majina yake yote unamtajia mtoto mjukuu wako, anasema da, alikuwa na majina mengi hivyo.
Hadi anachanganyikiwa.
Sio hilo tu, Dangote.
Alitaga sijui Dubai kuna kitu Mr Electricity umeme.
Meme, yani yeye manake akiingia kwenye jukwaa, Mr Electricity is coming, afu anaingia ni Simba, Simba. Na vijana wake kina chui, kina tembo.
Unaona? Yeah. Sasa hapa Mbosso pia akaja akasema kwamba hongera sana bro, hii ni kubwa mno.
Kweli.
Zuchu akaja kuweka vimoji fulani vya Simba.
Simba.
Unajua Zuchu pia ni simba wa kike wanamuita.
Yeah, ni electricity naye pia sasa hivi naona ni hatari.
Kweli eh? Sasa huyu naye naona hapa comment za watu kwa Zuchu zimekuwa ni nyingi. Anasema huyu hapa kwamba na mimi nikiwa rais nitamvika kofia mwanao Zuchu, cause atakuwa msanii superstar sana.
Unaona, mwingine hapa anasema kwamba will be Zuchu, you will be the next, Kwamba Zuchu bwana ndo atakayefuata.
The next. Anayefuatia.
Kweli bwana, huyu wanamuita Simba Jike.
Anakaza sana kweli.
Wanamuita Simba Jike.
Mtu anajituma kweli.
Kuna sasa kwamba hii ni kali ya mwaka. Kuna sasa kwamba kama Simba yani. Kuna sasa kwamba naomba tukuite African Queen, yani AQ, akasema kwamba unatosha kabisa. Kuna sasa kwamba nakupenda sana Zuchu. Anko Shamte akaja akasema kwamba hongera sana. Esma Platnumz akaja kuweka vimaji fulani vya kushukuru na kusema I love you so much. Mama Dangote akaweka vimoji fulani vya kuweka mikono juu. Huyu anaitwa Halima Kimwana anasema kwamba you deserve this honor. Huyu hapa ni Official Maulidi anasema kwamba huyu ni Husna Maulidi akasema kwamba you deserve it and always I'm proud of you. Naona hapa pia huyu Halima akaja kuongezea comment na kusema kwamba ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu tu. Naona hapa Dula Makabila akasema kwamba kila hatua ni dua. Naona Lukamba akaja kuweka moto. Naona Shilole akasema kwamba kiboko kabisa. Naona hapa Hamisi Kigwangalla akaja kuweka Simba. Naona hapa Kibaia ameweka moto. Naona hapa Wizi Lupa ameweka moto. Naona hapa anaitwa huyu nani? Anaitwa Polpo. Anaitwa Paul Platinum. Yameweka kwamba nakukubali sana Simba.
Sana.
Unaona?
Wamemkubali wengi.
Wamemkubali wengi sana Kutokana na kitu ambacho Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alimpatia.
Sana. Familia haijabaki nyuma. Ila sijamuona Lavalava na Rayvanny Vanny Boy. Sijui kwa nini wamechelewa kuja comment.
Queen Darleen pia.
Queen Darleen, yule si mjamzito, yani hata kuandika simu asemi ni changamoto. Mimba imemlemea.
Kweli hivi ukiwa mjamzito unajua uvivu vivu yani.
Unaona hadi kelo, yani mtu anapiga simu.
Unaweza pia ukiwa mjamzito kuna wengine wanachukia vitu, mwisho wa siku wanachukia simu.
Yeah, yani simu anazikalia tu, yani huyo mimi unanikera, unanichefua. Yani hata vibration.
Nikiona namba yako natamani kutapika, yani.
Mimba zina mtoto jamani, mtoto hana kosa na hai se wanamfanyaga makusudi vitu vingine.
Kuna watu wengine ukimuoa aisee alafu ukapata mimba utateseka.
Utateseka sana. Kwa
leo sijisikii, najisikia leo nile chips za kule nali wanaita wapi? Wanaita wapi? Za kule wapi? Chips za yani zile za mchanganyikeni zile. Acha chips za chips za Uswahili.
Uswahilini zile,
Yaani leo natamani kula chips za Uswahilini, Uswahilini. Alafu chips kavu. Anasema Anasema leo nataka nile ugali wako.
Unateseka sana. Utapika hiyo siku na upike umevua shati. Kwa bana amuna Diamond bana tunampongeza. Na yeye mwenyewe pia akafurahia sana.
Ya kweli.
Kafurahia sana. Kwa hiyo nitakuwa tumpongeze tu, tuendelee kumpa sifa zake kwamba Diamond ataendelea kuwa top, yani ataendelea kuwa
biggest artist in Africa. Unajua zile na
kwanza pole pole tu alivyomtaja. Huyu ndo akaipeleka Tanzania nje, East Africa na Afrika kwa ujumla, kwenda mpaka duniani. Naye sio mwingine ni Nasibu Abduli almaarufu Diamond. Kwa ni heshima kumtaja tu vile kwanza, yani kwa watu.
Huyu jamaa tayari ana jina kubwa sana.
Yule mbunge alisema atengenezwe sanamu, aliona mbali sana kwamba huyu kijana tumtengenezee sanamu lake tu aone mkumbuke.
Ni moja kati ya kitu ambacho yani ni moja kati ya Diamond katengeneza moja kati ya historia ya nchi.
Kaandika vitu vingi, kaweka historia. Wasanii walikuwepo kitambo sana. Walikuwepo wengi kitambo sana, lakini hakuna mtu aliyefanya maajabu kama Chibudi, Chibude, Chibudenga. Kwa mfano kama Mr. Blue anakuambia yeye ni msanii mpaka sasa hivi hajawahi kupata tuzo yoyote toka ameanza muziki na Mr. Blue ni waasisi wa game, lakini anakuambia sina tuzo yoyote, hata tuzo ya wiki hana.
Da.
Jambo la kushangaza sana.
Weka comment yako hapo chini na sitopita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.